Na huyu ni mtu mwenye ndio anaweza kuwa haezi ongea, but anaweza smile, unaweza jua hii kitu by the way Imemfurahisha.
Imemfurahisha.
Na hiyo ndio kitu ilikuwa inani keep, like the more nafanya, the more na feel vizuri.
Hello, good people. Welcome to Liz Wataka Show. Today in the house we have a great person. Tuko na interview kali. Welcome. Thank you for subscribing. Thank you for liking, sharing, etc. Karibuni sana. If you're new to this channel, kindly subscribe. Kindly subscribe. Alafu usikize mpaka mwisho. Throw your comments, ask any question as usual. The guest today is a very good person, a great coach. So wale wenye mna hustle sijui, oh, wait, oh, sijui nini. Today we have answers. Guess who is in the house? My nephew. Mtu nimelea. But saizi ni mrefu kunishinda, msijali. Sit back and watch. Karibuni sana. Sasa Brett, Uko aje?
Poa sana, auntie. Niko fiti.
Unasikiaje kukua kwa show ya auntie?
It's a good feeling.
It's a good feeling.
Ai, na feel niko at home.
I'm also proud of you.
Literally.
Unajua ukilea mtoi alafu afike place, at least unaona ako somewhere, it feels nice na feel poa. Welcome to the show.
Asante sana.
Now, mi nakujua kama Brett, nakujua kama my nephew, nakujua kama mtoto wetu, unaona? But now tell people, who is Brett? Karibu.
Asante sana. Yeah, so Brett is a graduate from Kenyatta University, Bachelor of Science, Recreation and Sports Management. Basically sisi ni wale watu wenye wazazi walipa school fees ndio tuende tucheze. Yeah, na tulicheza by the way. I think that's why I'm here. Coaching, fitness, team building, hikes, hizo vitu zote mi nafanya. Yeah.
Thank you, Brett. Umesikia hapo? Wazazi walilipa fee. Ha, watu waanze kujifunza kucheza. Sisi tulikula fees ya sports. Sawa sawa. Now Brett, karibu sana. Please tell us. Unajua sasa sisi tunasikia sports, fitness, gym. What is the difference? To tell us something. Tell us what you do. Na utuexplainie vizuri kidogo, we get to understand.
So maybe just to make it a bit simple, tutazigawanya into a few segments, sports kivyake, team building kivyake, so that at least ikuwe na ka system fulani. Yeah, so let's start with sports. So for sports, I am a coach. Na I'm a coach for various sports. Kwanza kuna football, hiyo naipenda sana. Kuna basketball, volleyball, just so many sports. But ile nimekaa sana nayo na pia ile yenye iko appreciated sana Kenya ni football, athletics. Hapo ndio niko sahi. Na first of all kuna just sports for competition na pia kuna recreational sports. Inakuanga in two different ways. Kama hawa mateams kama kina Gor Mahia, FC Leopards, kina Man U, Arsenal, au ni watu wanafanya sports kama kazi. Hao by the way wako job wakiwa kwa hiyo uwanja. Hiyo ni serious sports. Then now kuna wenye wanacheza maybe fitness ama napenda mpira, nilizaliwa nikapata watu mtaani wanacheza ball. Sasa kuna hiyo inaitwa recreational sports. So kuna hizo mbili. Personally naweza coach both recreational na professional sports. Yes, when it comes to football, athletics na pia sports for especially people living with intellectual disability. Yeah, hapo ndio niko sahi.
Wow. Wow, that sounds nice. So you also coach people with intellectual disability?
Yes.
Wow, that sounds nice. How is the experience?
I'd say it's an interesting one. Kwanza venye nilijipata ilikuwa very funny cause growing up kila mtu anakuanga mtaani like, ai, sasa hawa ni kina nani? Hawa ni watu wameruka kichwa, hawa ni, as in they are all those names according to how society imetu bring up. Na hata mi sikuwa left out, pia mi nilikuwa, ai, nitaenda aje coach wase wenye hawezi nielewa. But siku moja there's this lecturer nikiwa KU, back in KU, I think ilikuwa second year, we did a unit called special population. So it was sports for those who are special. So by special basically ni mtu mwenye haezi fanya kitu yenye we Normal people are supposed to do, ama haezi enda to the extent that normal people wanafaa ende. First of all, kuna hao wenye watu wengi wanajua, kuna hiyo intellectually disabled, kuna deaf, kuna physically disabled, kuna mentally handicapped. Then now kuna pia watu wagonjwa, tuseme kama mtu ako diabetic, mtu maybe ako na cancer. Then also we have pregnant women, we have old people. Basically hawa watu kuna venye performance yao ya sports iko a bit lower compared to watu wenye tunaita normal. Kama ni mbio, mbio yao maybe iko chini kiasi. Kama ni nguvu, nguvu yao maybe iko chini kidogo. So for you to get the best out of them, you somehow customize these sports so that we get ku get the best out of the nini, the whole sports experience. Yeah.
Wow, nice. Kwani okay. Kwani ladies who are expectant kuna mazoezi
Kuna mazoezi for the pregnant women.
ya kufanya nini?
Kukusaidia katika ujauzito at least ikuwe haina matatizo mengi. Basically just to keep active. Unajua for most women, especially I think maybe from the fifth
Trimester.
trimester, wanataka tu wakae watulie, but that's not really advisable. Sports usually help, sports and fitness, it usually helps even when it comes to now the delivery process. So utapata mwenye amekuwa akitrain na mwenye amekuwa akiwork out for a period of time, especially before delivery, ana give birth at ease than huyu mwenye amekuwa tu akitulia. Because mwili yake, basic fitness na sports ni about muscle contraction na expansion. When you go to give birth, it's the same thing, contraction na expansion. So that's where it comes in.
Viewers, shortcut, shortcut, shortcut ya kupata watoi faster faster ndio hiyo Brett ako nayo. Si tunajuanga ati utembee pali long distance na upande stairs, Brett. Kumbe kuna tena mazoezi.
Kuna
Personally I knew nikitembea kila siku jioni nikitoka job ama nipande stairs niende juu nirudi chini mara tatu, mi nasukuma mtoi. Kumbe kuna story ingine mzuri huku nje. Now Brett, you've told us about umesema intellectual disability.
Disability. Yes.
Unaweza tuambia na njia na words rahisi hiyo ni nini?
Basically, this they are called, we term them as people living with intellectual disability. Na intellectual disability ni it affects, first of all, it affects the cognitive, and basically ni mtu mwenye, in layman's language, mtu mwenye IQ yake iko severely below average. Average ni 70 na hiyo iko like significantly below 70. So utapata for maybe most things zenye kama ni kukua, kama kuandika, kuna ile umri mtoi akifika una expect akuwe ameanza kuandika. So unapata maybe ako na delayed milestones, like kwa akili yake hii kushika hiyo pen, the fine and the gross motor skills kuna venye haziko sana. Then also now when it comes to class, hiyo hesabu hiyo 1 plus 1, to them that 2 hai make sense.
Inakuja aje na ni 11?
Inakuja aje? Na ni 11. Yeah, basically hiyo ndio tuna term as intellectual disability. Na kuna various types, na I think the most common hata watu huko nje wanajua ni kitu kama autism, Down syndrome, cerebral palsy. Nowadays kuna learning disability. Yeah, ziko kadhaa. Yeah.
Wow, nice. Now Brett, na kulingana na vile nakusikiza na get ni kama hii kazi yako kidogo ni ngumu because of what you encounter. Now I'm wondering what inspired you?
Aha, hata mimi vile nimesema, naweza sema niliingia kibahati mbaya, lakini hakuna kitu bahati mbaya kwa hii dunia. Ni kitu Mungu alikuwa amepanga. 'Cause nakumbuka when I joined KU, actually it was before I joined, my mom told me that there's this thing unaweza enda specialize kwa People living with disability. Mi nilikuwa like, ai mami, mimi yenye siko baya, lakini hiyo hapana. But now when it came to this unit in second year, special population, huyo lecturer alikuwa anaitwa Dr. Thangu na alitu encourage akatuambia there's a program in Kenyatta University, it's a club, it's called Camp Shriver. Na Camp Shriver iko under Special Olympics. Hiyo nitaexplainia baadaye. But alituambia tu tujaribu, like twende weekend tuone venye iko. Na ilikuwa ni program kwanza ya kujivolunteer. So the first day that nilienda huko, nikapata hawa watoto after we trained them, after we had refreshments, yani siku ikiisha, the smiles that came out of those children, hiyo ndio kitu ilinifanya nikajiuliza, by the way, kama kitu kidogo kama hii inawafurahisha hivi, then also mimi hiyo satisfaction ilikuwa na feel, ai, nimetoka nikiwa niko na mawazo mengi, but now coming out of this training, nilikaa yani nina feel ni kama niko na nguvu, 'cause these are the children who are mostly sidelined. Ukienda kuangalia kwa society unapatanga hawa ni wale watu tumeona maybe kwa news wanakuanga wamechainiwa. Kuna communities zenye zina believe ni laana, so hawa ni watu wenye mara mingi wamewekwa kando, if at all wanafikiriwa mwisho mwisho.
Mwisho mwisho tu.
Kama ni kusomesha watoi, niko na watoi watano for example, the first four wako sawa, huyu wa mwisho, for most people kwenda shule itakuwa ni ile ataenda kama kuna do ama ataenda like kama nini ya mwisho, last priority. But for this one, mwenye atakuwa daktari fine, mwenye atakuwa engineer fine, mwenye atakuwa sportsman, that's fine. But now for this one mwenye anahitaji even more attention, mara mingi anaekwangwa kando, 'cause kukua nao kuwalea sio kazi rahisi. I'd say ni a bit extra work involved, hata pia in terms of finances, as in they're very sensitive. But one thing we normally forget ni they're also human, na huyu ni mtu mwenye ndio anaweza kuwa haezi ongea, but anaweza smile, unaweza jua hii kitu by the way Imemfurahisha.
Imemfurahisha.
Na hiyo ndio kitu ilikuwa inani keep, like the more nafanya, the more na feel vizuri, the more nafanya, the more na feel vizuri. We used to say, si tulikuwa tunadhani tuko na stress, but tukienda tukitrain, tukiruka nao watoi, tukichekacheka, you end up leaving out of there very satisfied. Unaenda uko na furaha, unatoka yani unasikia tu yani venye we are so privileged, because it's until you work with such people that utajua, by the way, hakuna kitu mimi nilifanyia Mungu ndio nikaumbwa vile niko, na hakuna chenye alifanyia Mungu akaumbwa vile yuko. It's just a matter of we uko hivi na huyu ako hivi. Yeah.
My viewers, what Brett is trying to tell us, let's not undermine people with such conditions. And I want to encourage someone out there. Pengine wewe ni parent na uko na mtoi mwenye maybe ako na a certain condition. Please don't feel discouraged. Ni mtoto kama mwingine. Don't feel discouraged. Plan ya God inakuanga sure bet. So usifeel ni kama maybe what did I do to God, kwa nini mtoto wangu amekuwa hivi? Feel encouraged. Na even as Brett is saying, si ati life yao imefika mwisho. Ni vile tu maybe flow ya growth inaweza delay, but they are still human. Let us work for them to encourage. By the way, encouraging hawa watoto ni kitu poa sana. Let us just encourage them, tuwashughulikie with what we can, kulingana na ability yetu, si ndio, Brett? 'Cause tukisema maybe tuanze kushughulikia wenye wako sawa alafu tunawa sideline, haitoki vizuri, 'cause okay, me I know at the end of the day ukishughulikia mtoi kama huyo, hizo ni ma blessings, ni blessings.
True.
So viewers, I hope you're getting something. Encourage a friend. Watu wengi wenye wako in such conditions or their children are in such conditions, it's not easy upate wana share because it's not an interesting state. It is understood. But feel encouraged, even as I've told you, encourage mwenzako. Ukisikia mama nani alipata mtu yako, no, acha kumwambia ama ulikula sijui nini, tuache kufikiria vitu mob, sijui mtu alifanya nini ndiye akapata mtoi nini. Now Brett, cha turudi hapa kidogo. Talk to someone huko nje. Nimesikia ukisema una stories za gym pia, Si ndio? So hata mimi unaweza nitengeneza?
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Siko vibaya lakini ni ile tunauliza.
It's very possible.
It's possible.
Yeah. But mimi sipendi sana kuworkout kwa gym. Na feeling ni kama hizo four walls ziko very constricting. So I take it outside. We have sessions like boot camps. Boot camps ni kama training ya jeshi lakini ndogo, sio ile yenye wanaendanga kurukaruka. Yeah.
Kunaingia kwa matope.
Ah, hakuna matope. Yeah, so normally we train outside na we focus on everything, like we do a holistic development. Na kwanza tunaanzia na fitness, cause for most people kenye inawaleta pale ni anakuja anasema, "Oh, nataka kutoa kitambi, oh, nataka kutoa hii, oh, nataka nifanane hivi,
Yangu imeendaenda. Ehe.
nataka niongeze hii." So first of all we tackle hiyo story ya fitness, vile mtu anakaa. Ya, na kuna hizo vitu zote, kuna cardio. Cardio ndio kitu wase wengi huwa wana, it's very easy to sideline it cause ni kitu haionekani, ni kitu lazima maybe nikimbie ndio uone, ah, umse utasikia akisema umse ana hewa, kitu kama hiyo. But hiyo ndio iko like, unaona vitu, most of the things that ni important huwa hazionekani. So kama cardio iko ndani, haiwezi onekana. Yeah, things that get the heartbeat to go mbio mbio, hizo workouts zenye zinafanya ende mbio. Alafu sasa kuna watu wengi wanatakanga stori za muscles, nataka nijenge. Now there's that muscle strength, there's muscle endurance, now there's flexibility. Hiyo pia ni kitu yenye watu wengi wanangi, but you see, for most movements, if not all, actually for all movements, lazima ukuwe na some form of flexibility. Kama ni kuchukua kitu pale juu kwa shelf, kama ni kuinama kupiga dasta, kuinama kufunga kamba. But now if you're not flexible enough, it limits your independence. Yeah.
Ngoja Brett.
Eh?
Kuinama kufunga kamba ya kiatu inaweza shinda mtu juu ya utambi ama
Ah, si utabi sana. Ushaisikia kuna mtu anaenda kuinama sema, nasikia, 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 nasikia.
mgongo? Haya viewers, watu wa ndio hiyo.
Yeah, so hizi tu ni components za fitness na zinakuwa dealt with individually but also holistically in terms of usipate kitu moja ukose ingine.
Oh.
Yeah.
So in short unajaribu kutuambia unaweza saidia mtu as per need.
Yes.
As per need, cause mi naweza kuja maybe yangu ni kitambi, mwingine ni anakuanga na hizo makaka mingi kwa joints, so ni depending with the need.
Yeah, but also at times watu wanakuanga na, I think, acha niseme superficial expectations, cause you see, kitu kama watu wengi wanakujanga, "Oh, nataka flat tummy," but now you see the body, how it is designed, it's so hard for it to lose weight at a specific area. Tunaitanga spot reduction. Like tuseme nataka ku lose weight kwa nini, kwa tumbo peke yake, this core area, it's a bit hard. So pia ni vizuri uambie watu ukweli, like
True.
mwili inakuanga na priorities vile ina lose weight, but also kuna tu twist na tu turns zenye unaweza fanya ikuwe ina lose weight more on maybe kama ni tummy ama miguu ama mikono, but there's like a process for the body naturally vile imekuwa imetengezwa. Yeah, so kama if for most people, if maybe you want to lose your tummy, maybe for the ladies aongeze kidogo, but now tumbo itoke, unaona?
Figure 8.
So hiyo ni kama ukila nutrients ni kama zipite huku ziende ziongeze huku na ziongeze huku. Ina sound funny hata ukifikiria tu mwenyewe, but now kuna hizo workouts zenye zinaweza try hiyo spot reduction.
Yeah.
Then also how you plan your workouts, because now you see, an example ni if maybe I want to maybe have a flat tummy, for most people kenye wanaendanga ni aende afanye sit-ups, aende afanye mountain climbers, crunches, all those things zenye zina deal na core. This area we call it the core region, basically the core muscles. But now an easier way to maybe reduce hapo sio peke yake, but mostly hapo ni now when you're going to work out, you start with now this area, because Mara mingi watu hufanya reverse. Nitaenda maybe niendeshe bike, my warm up, alafu now niende niingie kwako. But now if you want it to maybe tackle here sana, the place that iko already activated, that's where the body will start burning fat. Nini za tumbo already ziko activated, so what happens? Mwili ina burn huku haraka. But that doesn't mean that itaburn huku alafu iache huku. Hapana, itaburn huku na pia itaburn huku, but for this place specifically itaenda zaidi. Yeah.
Okay. Brett, mi niko na swali.
Ehe.
Mbona we si munyamanyama mungumu ngumu hivi? Eh? Mbona ukai ma sport sport ma gym gym manini? Eh? Inawezekana kumbe?
Inawezekana, lakini pia ina depend na unataka kukaaje. Then also kuna pia body types, but now that's more science. Kuna ectomorph, kuna mesomorph, kuna hizo types za
We. Hey, ati mefosos nini nini? Umesema nini?
ectomorph, kuna mesomorph.
We!
So haya, wacha tutumie basic language.
Hiyo ni tongue twister.
Ni kama kuna ule mtu mwenye ni hard gainer. By hard gainer ni yule mse mwenye hata ende alambe mafuta ni ngumu sana aongeze kilo.
Anaona
Alafu kuna
hujasema vizuri, Brett. Mtu aende alambe ama akunywe mafuta. Acha mimi nikunywe soda eh.
Alafu kuna wale wa katikati, moderate. Yeye haendi haraka sana na haendi polepole sana. Then now kuna wale watu wenye hata akipita tu hivi kando ya chakula mwili na
Ikichemuka yeye ananona.
so kuna hizo body types zote. So mimi niko kwa wale hard gainers, but also si kitu inani, unajua pia kuna ile kitu inakufurahisha sana, nataka nikae kama but
Kwa hivyo hata Mungu amekusaidia.
Mungu amenisaidia.
Mungu amejibu maombi yako. Oh.
So mi niko tu poa vile niko.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Viewers, nimeona mmoja mwenye ananiangalia na ako na hii swali. Wacha nikuulizie. Eh? Acha nikuulizie. Usikuwe na wasiwasi. Si niliwaambia ukiwa na mimi you are covered. Brett, huyo viewer anauliza, naweza keep fit na bado nakula vizuri kila siku?
Kukula actually keep fit unahitaji kula vizuri. But now what most people maybe don't know ama don't understand ni you only gain weight when your energy expenditure is less than your energy intake. Now you only lose weight when your energy expenditure is more than the energy intake. Ile chakula unakula kama inatumika zaidi ya ile inakuwa stored, hapo inaenda chini, hapo sasa una lose weight. But kama ile chakula unaongeza inatumika kidogo ya ile na ile chakula unakula inatumika kidogo ya ile yenye hii
Inatumika ile yenye unakula.
chakula unakula inatumika kidogo kushinda ile inakuwa stored. Hiyo inamaanisha una store mingi.
So hii ndio ile term watu huwa wanasema portions.
Kuna sasa hizo portions. Pia niseme nataka ku lose weight na nakula ni kama nafukuzwa. Unaona?
Take note, take note, take note.
Yes, so
Kama unataka ku lose weight, consider portions. Portions.
Na also for the ones who want to add weight, now you're supposed to
Haya, kuna wenye wanataka ku add?
kuna wale wenye wanatembea na mfuko kwa mawe kwa mfuko, sasa vitu kama hizo ndio.
Ah.
Kuna watu wanataka ku add ka kilo moja mbili.
He, okay. Sijasikia hiyo.
So for those who want to add weight, your energy expenditure should be less than what you take in. Basically, inaacha reserves. Ni kama tu kwa store. Unakumbuka ama I think example kila mtu anakumbuka tukiwa primary. Zile taps, sijui tap A ina take 10 minutes kujaza, tap B inatoa, ina take 5 minutes kutoa. So ita take how long ndio hii tank ijae? Unaona ikiweka na 10 minutes na inatoa na 5. Basically kuna ka 5 somewhere. But now ingekuwa inaweka na 5 na inatoa na 10. Hii ya 5 ingekuwa inaijaza. But ingekuwa inaweka na 10 na inatoa na 5, hii ya 5 itatoa haraka. Yes.
Okay. Thank you, Brett. Thank you. My viewers, tunaendelea vizuri. Continue sharing, sharing. Ask your questions. Weka hapo comment yako. Say anything. Nawapenda sana.
Please share, continue subscribing, continue liking, click your like button hapo, weka notification bell yako ikuwe on, ndio tukiweka something new you get it. Today tuko na huyu ni nephew wangu. Nephew wangu anaitwa Brett. So Brett, what are the challenges yenye maybe una experience when dealing with this kind of work, especially na wale maybe wako challenged?
Naweza sema maybe challenge, there are not so many, because pia it actually works in reverse. Zenye vitu nilikuwa naona ni kama ni challenge at the beginning, naona ni kama ni a place to learn. Naona kitu kama nilikuwa maybe ningesema initially, maybe it takes, sometimes it takes a longer time for them to understand, but now in reverse that teaches me patience. So ndio tutaelewana. Alafu pia wengi wao tumejuana lugha, in as much as maybe kuna wale waongei, kuna hizo tu signs zenye tunapatana out of hiyo kukaa pamoja for some time. Yeah, but yeah, mostly ningesema hiyo ndio ilikuwa challenge. Yeah, but ni on my side inanifunza patience. Yeah.
Na at some point haupati kama maybe wanakuwa overexcited kama wale watoi wadogo?
Ah, by the way, pia kuna hiyo, kuna wenye wanakuanga super hiker, super hyper, sorry. Na yeye anataka tu yani akuwe all over. To them now that makes them feel good, but pole pole tu you learn how to tell them hii no, ama pia kuna zile foods zenye zinafanya wanakuwa excessively hyper. Maybe you talk to the parents to I talk to the parents to maybe avoid them, ama the school I used to coach in a school ilikuwa inaitwa KCCL, Kenya Community Center for Learning. Yeah, na hapo nilikuwa like nilikuwa na enjoy hiyo community. Yeah, so ulikuwa unapata kuna wale wenye meals zao maybe kuna kitu hawezi kula cause itafanya akuwe huko ile time nyinyi mna betri zenu zinaanza kusoma 10 5, yeye ndio ako 150, yeye ako huko.
Alihit.
So just to bring that ka equilibrium, kuna mostly foods. Yeah, ndo alafu pia kuna maybe for the super super hyper kuna kwanga na drugs, but now hiyo ni part ya daktari. Hapo mimi siwezi ambia mzazi enda utafute hii ama hii. No, that comes with the doctors. Yeah.
Yeah, very important. Now, Brett, the last question. Thank you, thank you so much for your time. Asante. Hata kama we ni nephew wangu unajua time saizi kwa kila mtu tunashukuru.
Karibu.
Now, Brett, the last question. Nimesikia ukitajia hiking, team building, and it's like pia unaweza fanya kwa corporate companies, unaweza pewa contract somewhere, mtu anaweza kukuhire. Is it possible?
It's very much possible.
Tunakupata aje? Viewers, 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 chukua karatasi na kalamu, Brett anakupatia contacts. Maybe you are a corporate company, you are something, you are an organization. Ndio huyo msee wa team building. Jaribu na Yesu. Mnajua Liza wangu shangi, siwezi wapatia. Huyu ni mtu legit, kampuni legit.
Imeoshwa.
Imeoshwa bana, imepitishwa na KEBS.
For those who want to find me social media, my Facebook page ni @Brett_Adi Governor. Instagram ni Brett_Adi_Governor. Na pia niko na ingine now for mostly now hiking, inaitwa Skywalker Safaris _the.sky. Skywalker Safaris alafu na underscore mwisho.
Najua mjashika, but ndio hizo zinapita hapo chini, zinapita hapo chini.
Utazipata hapo. Yes.
So thank you so much viewers even for your time. Aha, Brett, unajua leo tuko na camera lady. Camera lady anani signal tu, anauliza Brett ameenda ama nichukue namba. Eh? Brett tuambie, Brett ameenda ama? Nyinyi msijali, I'm covering you, nitawaulizia hiyo swali, msimind.
In as much as nikiangalia kidole haina kitu, lakini anakuja, vitu zinakuja.
Vitu ziko zina cook, si ndio? Usijali, hata mtu asiai kukimbisha, eh? Enda na pesi yako, enda na pesi yako, enda na pesi yako.
Nikimbishi.
Thank you so much. Asante Brett for your time. I know next time we'll be doing another Great thing kwa ile next episode. Najua tumeongea. Viewers, we have a good plan. Next time Brett atatuletea mgeni. Atatuletea mgeni na tutaona practically what amekuwa akitu explainia. But I promise it will be a great show as usual. It will be a great show as usual. Otherwise, for now, thank you so much. Keep sharing, sharing, sharing. Ask your friends to subscribe to this great channel, Liz Wataka Show, and more will be coming. Asanteni sana and stay blessed. Thank you.